Rais William Ruto katika mojawapo ya ngome zake katika kaunti ya Kericho. Licha ya maandamano kupamba kaunti tofauti, Rais Ruto ameutaka upinzani usiharibu mali na kulemaza biashara, kwani sio suluhu ya kupunguza gharama ya maisha inayohangaisha wengi nchini.
Uongozi ya Kenya itaamuliwa kwa kura ama itaamuliwa kwa fujo? Sinaamuliwa kwa kura. Sasa fujo ni ya nini? Mimi nataka niwaambie wale wanatuletea fujo, tafadhali, kama mko na matatizo, kuna njia ya kisheria ya kuendelea. Tulikubaliana na wao ya kwamba tuongee, sijui kama tunaelewana. Wakawacha mambo ya kuongea, wakaenda kufanya vita. Na mimi nataka niwaambie, we have absolutely no issue with any constitutional provision on picketing or even on demonstration.
Akielekea kufungua rasmi mradi wa maji wa Kimugu unaogharimu shilingi bilioni 1.5 katika kaunti ya Kericho, Rais Ruto amewahakikishia Wakenya usalama wakiendelea na kazi zao.
We must protect our democracy by making sure that our politics is devoid of violence or chaos or destruction of private business or destruction of public property. We must protect this country, and the police must be firm on hooligans, on criminals, on people who want to destroy other people's business.
Harambee!
Wakati huo huo, naibu rais Rigathi Gachagua ameeleza kuwa amejihami kuhakikisha hakuna handisheki na upinzani na kwamba ushindi wa Kenya Kwanza utalindwa vilivyo.
2007 wakauzia Kibaki uoga, wakaingia kwa serikali. 2017 wakauzia Uhuru uoga, na kwa sababu ni mtoto ya Selak akanunua. Sasa wajue huyu rais wetu ni chuma ya zamani, ni chuma ya zamani, si chuma ya zamani. Na mimi niko hapo, nikae hapo. Sasa mimi sina kazi ingine, rais aendelee na mambo ya uchumi, na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja, mimi na deal na hawa.
Hata hivyo, baadhi ya madiwani walikurupuka wakati wa hafla hii, walilalamikia kunyanyaswa na walinzi wa rais. Mariam Jahid, K24, Nairobi.